Wanawake nchini wametakiwa kujiendeleza kielimu ili waweze kukabiliana na changamoto ya malezi ya sasa yaliyo na ushindani hasa katika nyanja ya mawasiliano, ambapo pamoja na mambo mengine wametakiwa kutenga muda kukaa pamoja na familia zao. Wito huu umetolewa na baadhi ya wanawake waishio jijini Tanga, wakiwemo wanawake wafanyakazi wa benki ya CRDB mkoa wa Tanga, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya kilele cha siku ya wanawake kinachofanyika Machi 8 kila mwaka duniani kote. Mwandishi wetu Betha Mwambela ana taarifa kamili.
Na kitu kingine ambacho kinatuangusha wanawake inatupelekea kukwepa majukumu yetu ni kwamba hatujielimishi. Sasa hivi watoto wetu wanatuzidi kielimu, wanajua mambo ya WhatsApp na nini ambao kina mama hatujui, kwa hiyo wanatuchenga na tunashindwa kabisa kupambana nao wakati wanapofanya maovu.
Ukweli ni kwamba pamoja na kwamba tuna kazi nyingi sana, lazima tujue kwamba ulezi mkubwa uko mikononi mwetu. Tunawalea watoto wetu hata na waume zetu, tusiwasahau, kwa sababu tusipowalea hakika hawataweza kwenda katika mienendo iliyo mizuri.
Malezi pia ya wazazi yanakuwa sio ya karibu sana kulinganisha na hapo zamani, kwa sababu wakati huo mama alikuwa nyumbani muda mwingi akiweza kulea watoto, na sasa hivi akina mama tunajishughulisha kwenye kazi za maendeleo zaidi. Lakini ningewasa wanawake wenzangu, pamoja na majukumu yote tunayoyafanya, tusisahau wajibu wetu wa msingi wa kulea watoto wetu.
Wito huo umeenda sambamba na zoezi la ugawaji wa vitu mbalimbali kwa wagonjwa waliolazwa katika wodi ya watoto ya hospitali ya Bombo, ambapo meneja wa benki ya CRDB tawi la Tanga Evarist Mnyele kazungumzia namna walivyoguswa na siku hiyo, huku wanawake wagonjwa wakatoa shukrani zao.
Na imeweka special kwa ajili ya wanawake duniani kutokana na mchango wao kwa jamii wanayotoa dunia nzima. Wanawake dunia nzima ndio wanao watunza watoto wakiwa wadogo mpaka kufikia umri wa kujitegemea. Wanaume mara nyingi wapo kufanya nini? Kushughulika na mambo yao mengine.
Tunashukuru tumepata vifaa vizuri, vinywaji, sabuni, maziwa. Tunashukuru Mungu, tunashukuru CRDB kwa msaada wao.
Mimi naomba kina mama wenzangu tuwe kuangalia sana watoto kwanza, kama sisi wengine ni wajukuu, huwezi kumwachia tu mtoto wako ukasema huyu na wakati amezaa na umri mdogo, inabidi sisi wakina mama tuwe na changamoto ya kuwasaidia.
Ndio maana leo tumeweka dirisha maalum kabisa kwa ajili ya kina mama, na hapa tumewaandalia keki. Kwa hiyo kila mama ukishahudumiwa hapa, tafadhali chukua kipande chako cha keki, ni kutambua ile siku yetu ya muhimu kabisa ya wanawake duniani.
Kauli mbiu ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka 2015 inasema wajibika mama, mtoto aishi. Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Betha Mwambela wa